Ujenzi huu mpaka sasa tumefikia zaidi ya asilimia 23.4 kwa maana ya progress meeting iliyopita, lakini tutafanya progress meeting nyingine sasa hivi kwa maana ya mwezi wa 12 ulioisha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Ukichukua kwa maana ya mwezi wa 12 ulioisha, tutakuwa above ya hiyo percentage. Ujenzi unaendelea vizuri, tuko above ya target kwa asilimia karibu 2. Kwa maana ujenzi kwa ujumla tunaendelea vizuri sana. Structure nyingi zimeshajengwa, bado zingine zinaendelea kujengwa. Kutokana na mvua, wakati kama huu kidogo tuna slow down ujenzi kutokana na mambo ya kiinjinia. Wakati mvua zinanyesha, ujenzi uwezo ukajenga kwenye tuta. Sana sana unakuta wana focus zaidi kwenye structure.
Kumshukuru sana mjenzi namba moja nchi hii. Mjenzi namba moja ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa, miundombinu iliyo bora na miundombinu ambayo itatoa uchumi wetu hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Leo nimeanza kupata fursa tokea asubuhi, nimeanza na mradi huu kuanzia Isaka mpaka hapa Mwanza wenye urefu wa kilomita 341, mradi ambao unajengwa kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.3. Kazi inaenda vizuri, hakuna kitu kilichosimama. Mkandarasi huyu anafanya kazi mzuri, na jambo la kufurahisha kwamba mkandarasi huyu amegawa makundi manne, section nne. Kuna section namba 1, section namba 2, namba 3 na namba 4. Section ya kwanza inaenda vizuri, section ya nne ndio hii, lakini section ya pili na ya tatu ndio zinaenda vizuri zaidi. Tunategemea pengine itapofika mwakani mapema, section ya pili na ya tatu itakuwa zimemalizika. Baadhi ya section sasa hivi wameshaanza kutandika reli, wengine wanaweka maeneo mengine wanaweka kokoto. Kwa ufupi, kazi inaenda vizuri, kwamba tumefikia asilimia ya jumla asilimia 23, lakini kwa upande wa ujenzi wa tuta tumefikia asilimia 56, na kikawaida sasa hivi litakuwa tuwe asilimia kama 55, lakini tumekwenda zaidi kwenye ujenzi wa tuta. Kwa hivyo namshukuru sana mkandarasi, anafanya kazi mzuri, na sisi tutaenda kumsimamia vizuri, tuhakikishe kwamba anafanya kazi yenye ubora tuliyokubaliana.